Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, moja ya changamoto tuliyokueleza kwenye taarifa yetu ni kukatika kwa tuta. Hili mbele yako ni tuta linalofanya kazi ya kuzuia maji ya nje ya shamba yasiweze kuingilia mashamba, kwa sababu mashamba yetu yanahitaji utawala wa maji. Kwa hii tuta ni sehemu ya kutawala maji shambani. Kwa kinachoonekana hapa ni matokeo ya athari ya mvua za mafuriko za mwezi Februari. Kwa mwezi Februari skimu yetu ilipata athari ya mafuriko, ambapo eneo la nyuma huko ya shamba lote hilo naliona lilikuwa limefunikwa na maji, mahindi yote kule mpaka eneo la kule kwingine lote lilikuwa limefunikwa na maji. Kwa hili eneo linaloonekana hapa lina reflect eneo ambalo maji yalikuwa yakiingilia. Hapa maji yalikuwa yanatoka, ila ipo sehemu ya ng'ambo kule ambayo ni bloko namba 29 imekata sehemu ya namna hii. Kwa hapa ni maji yalipokuwa yanatoka, na kawaida ya maji yana nguvu. Nguvu ya maji imesababisha kuchimba hapa, imeondoka na tuta. Kwa eneo hili lipo katika hali hii. Lakini jambo la kupendeza, tarehe 17 chama kilipata ugeni kutoka serikalini kupitia kwa katibu mkuu. Tumeahidiwa tutaletewa vifaa vya kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ambapo kama chama sasa kitalipia gharama ya kuwalipa maopareta na gharama za kuendesha ile mitambo. Lakini ya
Okay. Sawa, sasa madhara haya yametokea tangu mwezi wa pili, ni muda mrefu, na hapa tunapoelekea hivi karibuni kuna mvua zitaanza kunyesha kutokana na utabiri wa wenzetu wa hali ya hewa, na iwapo mvua zitaendelea kunyesha na hali ikawa namna hii kabla hatujachukua hatua zozote, nini madhara ya kitaalamu kwa mazao yetu ya mpunga ambayo unayaona mashambani hivi sasa?
ndio madhara ya kitaalamu ni kuongezeka kwa uharibifu zaidi, ambapo kwa msimu huu hasa iliyojitokeza ni kuongezeka kwa level ya mashamba. Haya mashamba yamedisainiwa katika level, sasa imeongezeka karibu ni inchi 6. Kuna baadhi ya mashamba kule namba 29 level imeongezeka. Kwa hata namna ya umwagiliaji imekuwa ni shida. Kwa vile vile kama haitafanyika, nategemea tunaweza tukaongeza vile vile gharama za ukarabati wa ili eneo husika. Kama kwa kipindi hiki tungeweza kufanya kwa let's say milioni 400, kama haitafanyika tunaweza tukakuja kufanya hata kwa bilioni.
Kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, athari inayoonekana hapa ni kubwa ambayo imeleta madhara. Ukiangalia sasa hizi kwa kipindi hiki wengi wameshavuna, lakini kwa wakulima hawa ambao mashamba yalijaa maji kutokana na athari iliyotokana na hao, wengi hawajavuna. Kama sasa hivi bado mashamba yako na mazao yako mashambani, na wengi wameweza kupoteza mazao. Kama ukiona gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa, mfano kuhamia ndege, unaona sasa hizi wako wachache, ndege wanawasumbua, kwa hiyo wanapata loss kubwa ya mazao. Wakati wenzao kipindi kile ilikuwa wakishirikiana, hata kipindi kile ndege zilipita zikaua ndege, halmashauri ikamwaga dawa, ndege wakawa wamepungua. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu wako wachache ambao mashamba yaliathirika, na sasa hivi ndio wanafanya kilimo kwa muda huu, msimu huu, kwa hiyo bado mazao yako mashambani. Kwa hiyo wanaingia athari kubwa, kuingia gharama kubwa ya uendeshaji pamoja na upotevu wa mazao. Kwa hiyo hili eneo litakapokuwa limerekebishwa litasaidia ili wakulima hawa ambao sasa wanaingia gharama kubwa, kwanza kuandaa mashamba, kutoa maji, kusubiri kipindi kile maji yatoke, waliingia gharama kubwa sana. Kwa hiyo itawasaidia na wenyewe sasa wao wanaenda na ile kalenda ya umwagiliaji ambapo wenzao watakapokuwa wamepanda watapanda kwa pamoja na gharama zile za uendeshaji zita.
Nimeguswa sana kwa namna ya pekee na lile tuta lililoharibika kutokana na zile mvua, ila sasa ni muda mrefu sana tangu lile tuta liharibike, tangu mwezi wa pili, mwezi Februari mwaka 2020 hadi sasa. Kwa hiyo kama ambavyo nimepata maelekezo kutoka kwa wataalamu, napenda kusisitiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero kwa kushirikiana na management ya ushirika wa wakulima wa mpunga hapa Dakawa, tuone uwezekano wa kuhakikisha kwamba lile tuta linarudishiwa haraka iwezekanavyo kabla tujaingia kwenye hizi mvua zinazokaribia kuja hivi karibuni, kwa sababu madhara yatakuwa ni makubwa zaidi. Na bahati nzuri na utaratibu mzuri wa kucontrol maji kutoka kwenye pampu kubwa hizi sita zinazoingia kwenye mfereji mkubwa, na vile vile una mifereji ya msingi minane ambayo inapeleka sasa kwenye maeneo yetu ya mashamba, alafu na ile mifereji mingine midogo midogo zaidi ya 200 ambayo inakwenda kwenye mashamba ya wakulima.
Kwa hiyo ni vizuri sasa tukawa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na management nzuri ya rasilimali maji, lakini kwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunaziba lile tuta kule ambalo limeharibika, madhara yatakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu tunapopanda mazao yetu miche itaota, lakini mwisho wa siku itakuwa imefunikwa hata na maji, badala yake haitaona lile jua.